Not a surprise, I suppose, but.
Kufuatia Rais wa Marekani Joe Biden kutangaza kubwanga manyanga kwenye mbio za kuwania urais kwa awamu ya pili na hivyo kumpendekeza makamu wake Bi Kamala Devi Harris kupeperusha bendera ya chama cha Democrats rasmi sasa, Kamala ameanza kampeni siku ya Jumatatu, Julai 22 mwaka 2024 alipozungumza na wafuasi wa Democrats makao makuu ya timu ya kampeni. Katika hotuba yake, Kamala alijigamba kuwa ana uwezo wa kumshinda mpinzani wao Donald Trump ambaye alimtuhumu kwa kashfa nyingi ikiwemo kesi zinazomkabili rais huyo wa zamani wa Marekani. Hotuba hiyo ya Kamala mwenye umri wa miaka 59 inakuja wakati tayari nyota njema imeanza kuonekana, kwani amekuwa na upepo mzuri muda mfupi tangu Joe Biden atangaze kung'atuka kufuatia shinikizo la vigogo wa Democrats. Ndani ya saa 24 Kamala Harris ameweza kukusanya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 81 kutoka kwa wadhamini kwa ajili ya kuendesha kampeni. Kiwango hiki cha fedha kilichokusanywa ndani ya saa 24 ni zaidi ya pesa ya kampeni aliyochangiwa Biden ndani ya kipindi cha miezi miwili. Hali hii imedhihirisha wimbi la kisiasa la Kamala ni kubwa zaidi ya mtangulizi wake, ikizingatia kuwa asilimia 60 ya waliomchangia hizi fedha ni watu ambao hawakuwahi kuchangia mgombea yoyote tangu sarakasi za uchaguzi wa awamu hii uanze. Vilevile mpaka kufikia asubuhi ya Jumanne Julai 23 mwaka 2024, Kamala ameweza kupata uungwaji mkono ndani ya chama chake kwa kura 2668 kati ya kura 1976 zinazohitajika kuelekea kwenye mkutano mkuu wa chama cha Democrats hapo mapema mwezi ujao. Wakati akizungumza na timu ya kampeni ambayo awali ilikuwa ikifanya kazi na kumfanyia kampeni Biden, Kamala alielezea kuwa wananchi wa Marekani wapo katika machaguo mawili, aidha kuchagua nuru au giza, akimaanisha kuwa endapo atamchagua mshindani wake yaani Donald Trump, basi taifa lao litarudi kwenye hali ya kushutumiana, kubaguana na uminywaji wa uhuru wa kiraia, jambo ambalo limekuwa kawaida kwa wanasiasa wa Democrats ambao wamekuwa wakimshambulia Donald Trump siku zote kutokana na msimamo wake wa kisiasa na mwelekeo wake wa kiitikadi. Naye Rais Biden ambaye yupo karantini baada ya kugundulika kuwa na maambukizi ya Uviko 19 alipiga simu wakati wa hotuba ya Kamala na kueleza wafuasi wa Democrat wafanye kazi na kumpa ushirikiano Kamala kama vile walivyofanya kwake. Kamala Harris ni mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais wa Marekani na mwanamke wa kwanza wa asili ya Afro-Asia kushika wadhifa wa juu nchini Marekani. Yupo katika njia ya kuendelea kuvunja rekodi yake ya kuwa wa kwanza katika masuala mbalimbali ya uongozi na utendaji wa serikali nchini Marekani endapo chama chake kitampa ridhaa. Kwani katika historia yake kabla ya kuwa makamu wa rais, Kamala aliwahi kuwa seneta wa kwanza mwanamke mwenye asili ya Afro-Asia katika jimbo la California kati ya mwaka 2017 hadi mwaka 2020 alipochaguliwa kuwa makamu wa rais. Lakini kabla ya hapo alikuwa mwanasheria mkuu wa jimbo la California tangu mwaka 2011 hadi mwaka 2017. Kamala alizaliwa mjini Oakland, California mwaka 1964 na baba mwenye asili ya Jamaica na mama mwenye asili ya India. Alipata elimu yake ya juu katika fani ya siasa na sheria katika vyuo vikuu vya Howard, California na Hastings College of the Law. Umaarufu wake wa kisiasa nchini Marekani ulishika kasi wakati akiwa seneta, ambapo alikuwa mkosoaji mkubwa wa utawala wa Donald Trump. Jambo hili lilimfanya afikirie kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2020 ambapo alijitoa kwenye mchakato wa awali na baadaye Joe Biden alivyoshinda alimteua kama mgombea mwenza. Kwa sasa watu mashuhuri ndani ya chama chake cha Democrat wanamuunga mkono, ikiwemo mwanamama machachari aliyewahi kuwa spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi, licha ya awali kuonekana kama alisita Kamala kupewa tiketi ya kuwania urais bila ushindani. Vigogo wa Democrats, magavana bungeni na kwenye seneti, wengi wao wameonyesha kumuunga mkono mwanamama huyo. Lakini bado kuna vigogo wachache wa Democrats ambao licha ya kuheshimu mapendekezo ya Biden bado wameonyesha wasiwasi wao kwenda na Kamala kwenye uchaguzi mkuu. Vigogo hao ni kama Senator Chuck Schumer na Hakeem Jeffries ambaye ni mbunge. Changamoto kubwa inayotajwa kwa Kamala Harris ni ile kuwa ni moja ya watu walioshika nafasi ya makamu wa rais na umashuhuri wao kushuka kwa kiwango kikubwa, hususan kutokana na changamoto mbalimbali zinazoikumba utawala wa Biden. Inadaiwa kwamba upande wa Trump unatumia karata hiyo kwenye kampeni za uchaguzi. Wakati akihitimisha hotuba yake mbele ya wafuasi wa Democrats hapo Jumatatu, Kamala alisisitiza kuwa anao wajibu wa kuunganisha wafuasi wa Democrats na taifa kwa ujumla kwa ajili ya kumshinda Donald Trump. Je, atafanikiwa? Endelea kufuatia The Chanzo kwa habari za kina za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.